Welcome all for my YouTube channel. I'm Vanilla. Aki leo niko na huzuni when I check my life. Okay, iko hivi. Mimi nimelelewa na law ya rejection. Nimekuwa na rejection tangu nikuwa mtoto. Na sijui law ilitoka wapi. I don't know kabisa, sijui. Sasa mimi nikajaribu kupigana na hii kitu ya shida. Something inaitangwa shida. Juu mimi sipendi shida na I hope mpaka kila mtu hapa hapendi shida. Sasa mimi ilikuwa 2020 nilikuwa nataka kwenda Saudi Arabia. Because nilikuwa nimejaribu hapa Kenya kutafuta kazi. Yani unapata yani saidi hata ukipata pesa mingi sana the end of the month unapata only like tuseme kama 13K. Hii 13K umeangaliwa juu na watu wengi wenye wanataka usaidizi wako. Alafu unajua kama saidi uko na pesa, usikie mtu ako na shida, jameni huwezi kosa kumsaidia. Sasa mimi 2013, 2020, sorry, nika process kwenda Saudi Arabia. Na hiyo time ndio nilikuwa nachukua passport. Let me tell you guys. Lakini bahati mbaya ama bahati mzuri corona ikaingia. Si mnakumbuka ile wakati corona iliingia mwezi wa tatu? Sasa mi passport yangu ilikuwa ishatoka. Lakini bado ilikuwa Nyayo House. Sasa wakati tuliambiwa kumefungwa, hata sasa hata kukasemekana mpaka mambo na passport sasa haiwezi achiliwa juu huko hakukuwa kunaingiwa. Mnajua hiyo story yote vile kulikuwa 2020. Sasa mimi nikakaa nikatulia nikasema time ya God ndiye best. Sasa mimi nilikula shinda hiyo time jamini. Okay, mimi nimelelewa na shida. Mimi nimekulia place yenye, yani my mom na my dad hawakuwa na pesa, ilikuwa ni kazi tu ya kibarua. Juu saa zingine tulikuwa tunalala njaa. Kama kuna watu washaikula shida, by wacha niseme ni mimi. Mi mpaka kuenda shule tulikuwa tunaenda miguu tupu, lakini hata najua watu wengi washakuwa na hiyo shida, sio mimi wa kwanza, unaona. Lakini ilikuwa sasa tukienda shule tuko empty, empty nini stomach, hakuna chakula, yani hamjakula for 3 days, hamjakula. Saa hiyo dad alikuwa anafanya kazi kwa forest, alikuwa anapasua mbao, alikuwa anauza mbao. Sasa kuna time ataenda wafungiliwe huko na mapolisi ama maelephant wakose kutokea. Sasa unajua itabidi sasa alale huko ndio at least sasa hata alikuwa anakaa mpaka siku 3. Kama kuna mtu mmoja at least atakuwa anatokea anakuja na mtumanishia. Na okay, wacha niseme my dad alikuwa anafanya the best. Unaona kama ni alikuwa anajitahidi kabisa. Alafu my mom alikuwa ni vibarua. Hmm? Na vibarua zenyewe juu tulikuwa tu ni Embu, ni kazi ya kuchuna majani. Unaona? Sasa wakati wa kuchuna majani, mjamani ilikuwa inalipwa shilingi 3 kwa kilo. Hebu imagine ukifikisha uko na watoto sita, kabla ufikisha watoto kunini na ni wewe peke yako kama mzee hayuko, ilikuwa very hard. Na mimi nitashukuru mamangu hata kama mahali yako spirit yake mahali iko, Mungu ailaze mahali pema nini peponi. Sababu ya nini? My mama alitry yake yote kama mama, alitry yote kama mzazi, my dad alitry yake yote, but nashukuru Mungu. Okay, wacha turudi kwa story yangu. Sasa 2020 ndio sasa nilikuwa nataka kuprocess kuenda. Juu niliona wacha ati nijitahidi, afadhali niende at least nione kama nitapigana na hilo ya shida. Lakini haikuwezekana. Nilikaa 2020, 2021, 2022, 2021, 2022. Sasa nikasikia hapana, ndio nilikuwanga naenda naajiliwa. Ile spirit bado ilikuwanga inanifuata. Hii spirit ya rejection. Nikienda nafanya kazi mzuri sana. By the way, na sio kujiganama, kujigamba. Mimi si yule mtu ati wa kukaa chini. Juu nimelelewa kwa shida. So najuanga ile kuwazo. Sijui kama ushaipata mtu kama huyo. Yaani ana yake yote. Eh? Kama ni kazi ya nyumba nilikuwanga nafanya cleaner, nilikuwa nafanya kazi safi. Lakini juu ya ile ya rejection, unapata mtu tu ametoka from nowhere, amekuja ameniharibia kazi. Ama mkiongea na mtu tu kidogo, na ndio nasemanga mdomo yangu siku hizi mimi siongeangi sana. Juu mtu atakuja tu kama ana nini mnaongea, alafu anaenda na kugeuka.
We unakuja unasimamishwa kazi. Guys, wakati mimi ni sasa niliona sasa nimefanya kazi, nilikuwanga nafanya kazi miezi 3 nafutwa, miezi 4 mahali pengine naenda nafutwa. Mara ya mwisho nilienda nikaandikwa, nikaajiriwa na Muhindi kazi ya kwenda na kurudi. Wakati tu nimemaliza mwezi moja, hatukukosana na huyo Muhindi. Sasa sijui ilifanyika nini, akakuja, tulikuwa wawili na kila mtu alikuwa na department yake. Huyo Muhindi akakuja akasema hataweza kuandika watu wawili, ndio ati kwake anaona hakuna kazi. Mi nilikuwa kazi ya cleaner, huyo mwingine alikuwa na kazi ya kupika. Na haikukuwa nyumba moja, juu walikuwa wawili brothers, ulikuwa unafanya kwa huyu, alafu naenda kwa huyu mwingine. Sasa mimi sijui ni spirit gani bado ikani ile tu ya rejection. Let me tell you, leo ya rejection ni mbaya. Na usipoijua inaweza kukuhangaisha your life. Sasa mimi sasa wakati mwezi wa mwezi imefika, kama imefika leo, tuseme leo ni date 19, mwezi wangu imeisha 19. Alafu tunakuja tunakalishwa chini. Tunaambiwa mtachagua mmoja wenu ataacha kazi, mmoja aendelee. Mi vile nilisikia hivyo, nikaambia mwenzangu juu alikuwa anakaa kaa akiwa mgonjwa, saa zingine ni mgonjwa. Mi nikamwambia, fanya hivi, we achwa kazi, wacha mimi juu mimi niko na nguvu, na we umekaa kaa hapa na mimi sasa ndio nimemaliza mwezi moja, wacha nijikate, nijitoe yani, we uendelee na kazi. Akaniambia hapana, Vanilla, kazi yako ni safi, na ile kazi iko kwa hii nyumba, siwezi fanya kazi peke yangu. Juu hata niko na shida ya mwili. Lakini nikaona hawa watu sasa ndio wanataka, wameona ni kama kimondo wa kupomoa kazi yote yako hapa, ndio wanataka kusimamisha huyu mgonjwa, ndio mimi nibaki. Nikafanya hiyo hesabu nikaona hapana, si ati mimi nitakuwa mzuri kwa hii nyumba, ati huyu mtu ni mgonjwa asimamishwa kazi juu yangu. Mi nilikuja nikakataa. Na vile nilikataa, I think hata nilikumbuka nikiwaambia. Na wacha niwaambie kitu moja. Nimesema hii story kwa nini? Maybe kuna mtu ako hapa, umeishiwa na nguvu, unashindwa ufanye nini. Yaani umejaribu yako yote unashindwa ufanye nini. Lakini imekuja kukutia nguvu leo. Leo siongei nini, hii mambo yetu tunaongeanga ya sex. Lakini wacha leo niongee hii kitu inaweza saidia mtu ako hapo. Maybe roho yako imefika, umefika, yani umefika mwisho kabisa. Lakini wacha leo tu nikuambie. Juu mimi nasemanga nimeona Mungu. Mimi niliambia Mungu, hii ndio mwisho yangu ya kuandikwa kazi ya nyumba. This is the last house nitafanya kazi Kenya. Better niende kwa Mwarabu. Mwarabu tuende tusumbuane na Mwarabu, nikijua ni Mwarabu na ako na pesa mzuri atakuja kunipatia the end of the month. Na hivyo ndivyo ilikuwa. Nikakuja sasa Mungu naye ikakuwa ni time ya God imefika ya kutoka mimi Kenya niende. Na wakati nilitoka tu hivi kwa barabara nikapewa pesa yangu, niliambia Mungu, usikubali nirudi tena nyuma. Nikaanza kukaa chini nikaambia Mungu, angalia ile nyumba nimeandikwa, kwa ile kazi nimeandikwa. Nilikuwanga nasimamisha hizo nini mbele ya Mungu. Naambia Mungu angalia. Nikaenda mahali fulani, nikafanya kazi mzuri, nikafanya na roho moja. Juu mimi siangaliangi, sikuwa naangalia ati ni kazi ya kuandikwa nitafanya. Nilikuwa nafanya kama ni yangu. Kama ni watoto nilikuwa naangalia watoto ni kama ni wangu. Nikasimamisha hiyo nini mbele ya God. Na hapo na hapo, let me tell you guys, nilikaa only 2 months kwa nyumba. Sikuwa nafanya anything. Kale ka saving kangu ndio nilikuwanga nakula na kunywa na ninalipa rent for that 2 month. Na nikaanza sasa kuprocess ya kuenda nje sasa. Naye Mungu akakuja akaingilia kati. For 2 month, passport yangu bado ilikuwa huko, ilikuwa imehangia huko. Nikashughulikiwa. Passport ikakuja ikatoka. Na vile ilitoka hivi, sikukaa, I think nilikaa like a 2 weeks, na nikakuja nikaenda. Wakati nilipoenda, nilikuwa na, unajua shinda ni moja. Ile shinda ilikuwa inafanya niende, ni juu ya kutoa hii kitu ya inaitwa shida katika familia yetu. Sasa nikienda nilikuwanga naambia Mungu, juu tulipoteza everything guys. Lakini nitakuja kuambia hiyo story. Sasa nikaambia Mungu, vile nimeenda, wacha nisirudi hivyo vile nimeenda. Nimeenda yenyewe bila kitu. Akaunti yangu nilienda ikiwa zero zero, ilikuwa dormant. Lakini nikaambia Mungu, when I go there, wacha nikirudi, nisirudi the same. Na wacha niwaambie guys, mimi nikaenda, Na ninashukurungu Mungu sababu Mungu alinilinda for that 2 years. Haikukuwa easy, but God alinipatia neema, alinipatia favor ya kukubalika mahali pale. I remember niliimba hii wimbo ya JJ ati Mungu fika mbele, kabla sijafika uwe umenitangulia kufika. Kabla sijafika Mungu nisaidie, yani ufike kabla sijafika, uniandalie tu meza. Na nikapata Mungu ameniandalia. So that song ni ya Kikuyu. Najua hapa ni watu wengi sana wananiwatchingi kutoka Tanzania, Uganda, yani wenye hawasikii Kikuyu, Wajaluo, Waluhya, yani every people. Mimi ndio nasema natakanga kufanya video zangu na Kiswahili. Sasa nikapata Mungu amefika mbele na nikapata nyumba mzuri na nikapata alikuwa madam. Nikisema alikuwa mbaya, by the way nitakuwa nimemkosea kabisa. Alikuwa mzuri. Lakini wacha niwaambie guys, hii story wacha ifike hapo. For next video nitawaambia what next. Na sababu ya kufanya hii video ni nini. Nilienda pale nikakubalika na nikafanya kazi. Na vile nilifanya kazi na nikakuwa nikisaidia familia yetu. Guys, si wacha tufikishe hapo. Usisahau kucomment, kushare and kushare na kunini kulike, please like my video please, ndio tuweze kuendelea. Kesho nitamalizia hii story. Niko na huzuni nikifanya hii story. It is my little story. Thank you guys. I love you and I love you and I love you.